Mbarouk atafuatana Mheshimiwa Masauni Hamadi, Mheshimiwa Jumaa Aweso jiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na uzima na kutuwezesha kuwepo hapa kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nichukue fursa kuzipongeza kamati zetu zote za Bunge kwa taarifa nzuri ambazo wamekuwa wakiziwasilisha toka wiki iliyopita. Kipekee inayoongozwa na mwenyekiti mahiri Mheshimiwa Vita Kawawa na wajumbe wote wa kamati hii kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia, lakini pia kwa michango yao, miongozo yao na ushauri wao ambao umetuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye mwanadiplomasia namba moja, pamoja na wasaidizi wake Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, kwa ono na maelekezo yao katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu na katika kuipaisha diplomasia ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umepokea michango mingi kutoka kwenye kamati na lakini pia kwa wajumbe mbalimbali ambao wamechangia hoja hii. Jumla ya wajumbe 6 wamechangia hoja ambazo zinahusu wizara yetu. Naomba niwashukuru wote na niwahakikishie kwamba michango yao ni muhimu sana na tunaahidi kuifanyia kazi ipasavyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nichangie hoja kwa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja kwa kadri ya muda. Katika michango hii iliyochangiwa kwa wizara yetu, yote iligawika sehemu tatu. Kwanza ni suala la uendelezaji wa viwanja vya ubalozi, lakini pili ni suala la kituo cha AICC Arusha, na tatu ni ishu iliyoongelewa hapa wana diaspora wetu. Nianze na hoja ya kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilielezwa hapa kwamba hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya watumishi waliohusika na husika na kituo cha kimataifa cha mikutano cha ICC, uuzaji wa viwanja na mali za kituo kinyume cha utaratibu wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi ya wakurugenzi ya ICC ilimuomba mdhibiti mkuu wa hesabu ilimuomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya uchunguzi wa kina kuhusu viwanja vilivyouzwa au kubadilishwa ambavyo vipo katika sheria iliyoanzisha kituo. Taarifa ya uchunguzi itawasilishwa katika kikao cha bodi ifikapo tarehe 4 Machi mwaka huu. Lakini pia kulikuwa kuna hoja ya kwamba hatua stahiki zichukuliwe kwa wale watu ambao wamevamia maeneo ya kituo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha AICC kilifungua kesi mbili za ardhi, kesi namba 12 na 16 ya mwaka 2015 dhidi ya watu ambao walivamia hivi viwanja. Na kufuatia hatua hiyo, kituo kiliomba mahakama pamoja na mambo mengine kwamba kutangaza umiliki wa halali wa eneo hilo kwa AICC, Lakini pia na kutoa amri ya kuwaondoa na kuweka zuio dhidi ya wavamizi. Na shauri hilo lilisikilizwa na kutolewa hukumu tarehe 29 Septemba mwaka 2017, ambapo kituo cha AICC kilitangazwa kuwa mmiliki halali wa ardhi iliyovamiwa na kupewa amri ya kuwaondoa wavamizi na kubomoa majengo ambayo yaliwekewa uzio. Na kituo kilifungua maombi ya kutekeleza hukumu hiyo tarehe 29 Oktoba mwaka 2019, na sasa shauri la kutekeleza hukumu hiyo limepangwa kusikilizwa tarehe 19 Februari. Kulikuwa na ishu ya madai ambayo kituo hiki kinazidai taasisi za umma mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri huu umepokelewa. Aidha, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka huu kituo cha AICC kimekusanya jumla ya shilingi bilioni 1.7 kutoka kwenye deni la tarehe 30 Juni ambalo lilikuwa ni bilioni 5. Na kuhusiana na kituo ifanye mapitio kulingana na azma kukusanya madeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swali ambalo liliongelewa kwa hisia kidogo, ni kuhusu umiliki wa viwanja vyetu vya ubalozi ulioko Ethiopia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ubalozi wetu wa Addis unamiliki viwanja viwili vyenye ukubwa wa mita 2000 na cha pili chenye ukubwa wa mita 1414. Hiki kiwanja ambacho kina ukubwa wa mita 2000 tulipewa na serikali ya Ethiopia, na kiwanja hiki cha pili ambacho kina mita 1414 kilinunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2007 kwa gharama ya dola za Kimarekani 63,000, na kwa sasa kiwanja hicho kina thamani ya milioni 2.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Ethiopia ni kweli kwamba ilitunyang'anya hivi viwanja mwaka 2018 kwa sababu ya kuto kuendelezwa. Lakini hata hivyo, baada ya majadiliano marefu ikiwa ni pamoja na juhudi za kamati yetu ya NU kufuatia ziara yao iliyofanyika nchini huko 2022, viwanja hivyo vilirejeshwa chini ya umiliki wa ubalozi mwezi Februari 2023 kwa masharti ya kuendelezwa ndani ya miezi 9. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea hati za viwanja hivyo, ubalozi ulielekezwa na mamlaka kuomba kwa mamlaka za Addis Ababa ruhusa ya kuunganisha viwanja hivi viwili ili kiwe kiwanja kimoja. Wakati wa mchakato huo, ubalozi ulitakiwa kurejesha kiwanja hiki ambacho tulinunua chenye ukubwa wa mita za mraba 1400 ili mamlaka za Ethiopia zijiridhishe uhalali wa umiliki wa kiwanja hicho. Baada ya hapo, balozi iliwasilisha hizo nyaraka zote za kuthibitisha ununuzi halali wa kiwanja hivyo. Hata hivyo, mamlaka hiyo bado inaendelea na mchakato wa ndani, lakini tuna tamaa kwamba hivi karibuni ubalozi wetu utapewa umiliki wa kiwanja hicho kimoja kilichobakia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kulifahamisha bunge kwamba mkandarasi tayari ameshapatikana kwa ajili ya kujenga uzio ambao utazungumka viwanja hivi vyote. Na kwa sasa wizara inaendelea na hatua za ndani kwa ajili ya kuweka saini mkataba kwa mkandarasi aliyoshinda zabuni hiyo. Kulikuwa kuna suala, Mheshimiwa Mwenyekiti, la diaspora. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali bado ina nia ya dhati Ya kutoa hadhi maalum kwa diaspora ambao ni raia wa nchi nyingine na wana asili ya Tanzania. Hawa ni Tanzanian non-citizen diaspora, kwa kuzingatia baadhi ya maombi yao ambayo wameyaeleza. Utekelezaji wa marekebisho au utekelezaji wa azma hii unahusisha marekebisho ya sheria ya uhamiaji sura namba 54 ili kuwezesha diaspora hao kuingia nchini bila kuhitaji visa na kuweza kukaa nchini hapa bila ya ukomo. Lakini pia kuna hitaji pia kubadilisha sheria ya ardhi sura namba 113 ili kuwezesha diaspora hao kumiliki ardhi kwa utaratibu maalumu na vigezo ambavyo vitawekwa na serikali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu pamoja na wadau wengine ndani ya serikali tunaendelea kukamilisha masuala ni muhimu, ikiwemo ni maendelezo, ikiwemo ni maandalizi ya mswada wa mabadiliko wa sheria hizo na kuwasilishwa hapa bungeni ili iweze kujadiliwa na kupata ridhaa ya bunge lako tukufu. Kutokana na muda tutazijibu hizi hoja nyingine kimaandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja na nakushukuru sana.
Asante sana.